Kosea, mimi niseme tu timu leo haikuwa mchezoni, yani siku haikuwa ya kwetu. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaja wakaangalia makosa yao, wamerecover, wamerudisha magoli yote mawili. Kwa hiyo binafsi tujilaumu wana Simba wenyewe, huu ni mchezo na haya ni matokeo. Tujipange kwenye mchezo ujao ambao tarehe 19.
Nani alaumiwe leo?
Leo hakuna kulaumiwa. Leo binafsi ni mpira. Unaona bwana, tumeingia kwenye mfumo, wamechomoa magoli. Kwa hiyo binafsi ukisema ni mlaumu labda golikipa, nilaumu defense, nitakosea kwa sababu timu hiyo hiyo imecheza vizuri katika michezo yote ambayo tumecheza, tuliocheza away na tuliocheza nyumbani. Na leo tumekuja kutoa sare nyumbani. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu, waendelee kupambana, waangalie wapi walikokosea ili kujipanga kwenye mchezo wa tarehe 19.
Musa Kamara Pinpin leo hii tunamuona akiruhusu magoli mawili. Unazungumziaje kiwango chake? Lakini wadau wengi wanazungumza goli la pili alilofungwa lilikuwa ni makosa yake kiuzembe kabisa.
Ndio maana nimesema kipindi cha pili timu haikuwa vizuri mchezoni. Binafsi lazima tukubali, unaweza kumlaumu yeye kutokana na timu jinsi gani ilivyocheza, kwa sababu wale jamaa walikuwa na defense. Kwa hiyo imepigwa ile counter, mtu akachomoka, kipa akataka kufuata, kaona ni mbali, ibidi arudi, jamaa akachopa kafunga. Kwa hiyo ni msifu mfungaji. Usilaumu Kamara. Kamara kafanya mambo mengi akiwa mazuri ndani ya Simba kwa muda wote huu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa mechi moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi wana Simba tunajitambua. Tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Huu mchezo umeshaisha, usitutoe mchezoni. Umeona bwana, tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Ally Kamwe aliahidi Simba hawatotimiza michezo mitano wakiwa wanashinda. Nadhani walijua wapi wanaenda kufanya na kipi wanaenda kukifanya. Naamini si watu wa Simba tumejidai wenyewe nje ya uwanja. Ndio hicho kilichotufanya leo hii tukose matokeo.
Kauli ya Ally Kamwe sasa imeonekana kama inafanya kazi.
Inaonekana inafanya kazi kutokana katamka kauli yake na leo imefanyaje? Imetimia. Binafsi ile malengo yake tuwe tunafungwa sio sare, lakini pamoja tumefungwa, tumetoa sare, lakini binafsi kwa sababu wana Simba tunasema kwamba gwaride bado linaendelea. Haya ni matokeo ya kawaida kwenye mchezo. Tumepoteza pointi mbili, lakini tunasema kwamba vita yetu bado iko pale pale. Yaani ubaya ubwela bado uko pale pale. Naamini hizi pointi mbili tutaenda kuzichukua tarehe 19.
Wakati Simba anatoa sare kule Young Africans anashinda goli 4. Pengine Young Africans kwa kushinda kwake goli 4 anatoa taswira nzuri kuelekea katika mchezo wa tarehe 19. Nyinyi kwa upande wenu mmetoa sare. Hii inaashiria kitu gani hasa kuelekea siku ya tarehe 19?
Asikudanganye mtu kwamba kushinda goli 4 ndio inatoa taswira nzuri ya yeye kwenda kwenye mchezo wa tarehe 19 kwenda kupata matokeo. Hicho kitu hakipo. Binafsi wana Simba tukubali matokeo yameshatokea na huu ndio mpira. Mpira una matokeo magumu. Matokeo yenyewe ndio kama haya. Hakuna aloamini kwamba magoli mawili yangerudi kwa defense ya Simba msimu huu jinsi ilivyo. Hakuna aloamini, lakini kwenye mpira lolote linatokea. Mimi niamini tu sisi wenyewe wana Simba kuna sehemu tumejilei katika mchezo wa leo, kwa sababu yule ametoa kauli nzito kusema kwamba Simba hawezi kutimiza michezo mitano bila kufanyaje, bila kudondosha pointi. Na kweli leo umetimia, huu mchezo tano tumedondosha pointi mbili. Kwa hiyo binafsi nimpongeze Ally Kamwe, lakini mwambie ajipange. Kujiuzuru kwake kuko pale pale. Yaani hii kama trailer tu, lakini kujiuzuru kwake kuko pale pale. Tukutane tarehe 19 pale Lupaso Benjamin Mkapa. Tulichomfanyia ili Al Tripoli na yeye pia ajipange kitamkuta.
Kwa mpira huu mnadhani mnaweza kwenda kumfanya chochote Young Africans kwa squad aliyokuwa nayo?
Mimi nikwambia siku zote unapolima shamba inategemea unalima shamba la aina gani. Kuna shamba lenye msitu, alafu kuna shamba lenye magugu ya kawaida. Ile mechi ya dabi tofauti na hii. Dabi ni dabi, itabaki kuwa dabi. Isiwe kwamba game hii ikatufanya kwamba sisi twende kucheza mchezo ambao tumecheza kipindi cha pili hapa mbele ya watani zetu. Ni kuahidi ile ubaya ubwela kitaenda kuwakuta wao. Najua walichokifanya siku ya leo, lakini nimwambie waendelee kufanya. Huyo mzee Mpili na wenzake waendelee kujipanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa matokeo ya leo mna Young Africans wanahusika.
Wanahusika kwa asilimia 75. Msemaji wao sikatoa kauli. Ile kauli maana yake kaibeba kutoka kwa viongozi. Sio kwamba yeye kakurupuka. Ile kauli kaibeba kutoka kwa viongozi. Maana kuna kitu wamekifanya nje ya panzia na sisi tushafahamu. Kwa hiyo naamini kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Yaani hii sawa sawa na kumjeruhi nyoka. Tukutane Lupaso, utaona kitakachowakuta pale. Niwaambie tu hicho alichokifanya hapa ni bora wasingefanya. Hii ndio itaenda kuwafanya wapate zama kubwa pale Benjamin Mkapa.
Gani hicho ambacho Yanga wamekifanya?
Kama msemaji amesema kwamba Simba hawezi kushinda michezo mitano mfululizo. Kuna nini alikiona?
Lakini hahusiki katika mchezo, hakuhusika kwa namna yoyote.
Pengine kiwango.
Ya unaweza kaona hajahusika, lakini sisi ndugu zetu tunawajua sana. Na ndio maana walikuja kucheza bonanza lao hapa. Kuna vitu walikuja kuviangalia, lakini wakaona hapa mazingira magumu, wakatoka wakarudi tena Chamazi. Ila niwaambie walichokifanya siku ya leo, mimi nawapongeza viongozi pamoja na msemaji wao na wanachama wao. Walichokifanya leo, sisi tunawapongeza. Ila wajipange, tarehe 19 tutaenda kuwafanyia kitu kibaya sana.
Sio kwamba ni matokeo ya.
Kosea, mimi niseme tu timu leo haikuwa mchezoni, yani siku haikuwa ya kwetu. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaja wakaangalia makosa yao, wamerecover, wamerudisha magoli yote mawili. Kwa hiyo binafsi tujilaumu wana Simba wenyewe, huu ni mchezo na haya ni matokeo. Tujipange kwenye mchezo ujao ambao tarehe 19.
Nani alaumiwe leo?
Leo hakuna kulaumiwa. Leo binafsi ni mpira. Unaona bwana, tumeingia kwenye mfumo, wamechomoa magoli. Kwa hiyo binafsi ukisema ni mlaumu labda golikipa, nilaumu defense, nitakosea kwa sababu timu hiyo hiyo imecheza vizuri katika michezo yote ambayo tumecheza, tuliocheza away na tuliocheza nyumbani. Na leo tumekuja kutoa sare nyumbani. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu, waendelee kupambana, waangalie wapi walikokosea ili kujipanga kwenye mchezo wa tarehe 19.
Musa Kamara Pinpin leo hii Tunamuona akiruhusu magoli mawili. Unazungumziaje kiwango chake? Lakini wadau wengi wanazungumza goli la pili alilofungwa lilikuwa ni makosa yake kiuzembe.
Ndio maana nimesema kipindi cha pili timu haikuwa vizuri mchezoni. Binafsi lazima tukubali, unaweza kumlaumu yeye kutokana na timu jinsi gani ilivyocheza, kwa sababu wale jamaa walikuwa na defense. Kwa hiyo imepigwa ile counter, mtu akachomoka, kipa akataka kufuata, kaona ni mbali, ibidi arudi, jamaa akachop kafunga. Kwa hiyo ni msifu mfungaji. Usimlaumu Kamara. Kamara kafanya mambo mengi akiwa mazuri ndani ya Simba kwa muda wote huu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa mechi moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi wana Simba tunajitambua. Tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Huu mchezo umeshaisha, usitutoe mchezoni. Umeona bwana? Tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Ally Kamwe aliahidi Simba hawatotimiza michezo mitano wakiwa wanashinda. Nadhani walijua wapi wanaenda kufanya na kipi wanaenda kukifanya. Naamini si watu wa Simba tumejidai wenyewe nje ya uwanja. Ndio hicho kilichotufanya leo hii tukose matokeo.
Kauli ya Ally Kamwe sasa imeonekana kama inafanya kazi.
Inaonekana inafanya kazi kutokana katamka kauli yake na leo imefanyaje? Imetimia. Binafsi ile malengo yake tuwe tunafungwa sio sare, lakini pamoja tumefungwa, tumetoa sare, lakini binafsi kwa sababu wana Simba tunasema kwamba gwaride bado linaendelea. Haya ni matokeo ya kawaida kwenye mchezo. Tumepoteza pointi 2, lakini tunasema kwamba vita yetu bado iko pale pale. Yaani ubaya ubwela bado uko pale pale. Naamini hizi pointi 2 tutaenda kuzichukua tarehe 19.
Wakati Simba anatoa sare kule Young Africans anashinda goli 4. Pengine Young Africans kwa kushinda kwake goli 4 anatoa taswira nzuri kuelekea katika mchezo wa tarehe 19. Nyinyi kwa upande wenu mmetoa sare. Hii inaashiria kitu gani hasa kuelekea siku ya tarehe 19?
Asikudanganye mtu kwamba kushinda goli 4 ndio inatoa taswira nzuri ya yeye kwenda kwenye mchezo wa tarehe 19 kwenda kupata matokeo. Hicho kitu hakipo. Binafsi wana Simba tukubali matokeo yameshatokea na huu ndio mpira. Mpira una matokeo magumu. Matokeo yenyewe ndio kama haya. Hakuna aloamini kwamba magoli mawili yangerudi kwa defense ya Simba msimu huu jinsi ilivyo. Hakuna aloamini, lakini kwenye mpira lolote linatokea. Mimi niamini tu sisi wenyewe wana Simba kuna sehemu tumejilei katika mchezo wa leo, kwa sababu yule ametoa kauli nzito kusema kwamba Simba hawezi kutimiza michezo mitano bila kufanyaje, bila kudondosha pointi. Na kweli leo umetimia, huu mchezo wa tano tumedondosha pointi 2. Kwa binafsi nimpongeze Ally Kamwe, lakini mwambie ajipange. Kujiuzuru kwake kuko pale pale. Yaani hii kama trailer tu, lakini kujiuzuru kwake kuko pale pale. Tukutane tarehe 19 pale Lupaso Benjamin Mkapa. Tulichomfanyia ili Al Tripoli, na yeye pia ajipange kitamkuta.
Kwa mpira huu mnadhani mnaweza kwenda kumfanya chochote Young Africans kwa squad aliyokuwa nayo?
Mimi nikwambia siku zote, unapolima shamba inategemea unalima shamba la aina gani. Kuna shamba lenye msitu, alafu kuna shamba lenye magugu ya kawaida. Ile mechi ya dabi tofauti na hii. Dabi ni dabi, itabaki kuwa dabi. Isiwe kwamba game hii ikatufanya kwamba sisi twende kucheza mchezo ambao tumecheza kipindi cha pili hapa mbele ya watani zetu. Ni kuahidi ile ubaya ubwela kitaenda kuwakuta wao. Najua walichokifanya siku ya leo, lakini nimwambie waendelee kufanya. Huyo mzee Mpili na wenzake waendelee kujipanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa matokeo ya leo mna Young Africans wanahusika.
Tuna wanahusika kwa 75%. Msemaji wao sikatoa kauli. Ile kauli manake kaibeba kutoka kwa viongozi. Sio kwamba yeye kakurupuka. Ile kauli kaibeba kutoka kwa viongozi. Manake kuna kitu wamekifanya nje ya panzia na sisi tushafahamu. Kwa hiyo naamini kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Yaani hii sawa sawa na kumjeruhi nyoka. Tukutane Lupaso, utaona kitakachowakuta pale. Niwaambie tu hicho alichokifanya hapa ni bora wasingefanya. Hii ndio itaenda kuwafanya wapate zama kubwa pale Benjamin Mkapa.
Kitu gani hicho ambacho Yanga wamekifanya?
Kama msemaji amesema kwamba Simba hawezi kushinda michezo mitano mfululizo, kuna nini alikiona?
Lakini hahusiki katika mchezo, hakuhusika kwa namna yoyote.
Pengine kiwango.
Ya unaweza kaona hajahusika, lakini sisi ndugu zetu tunawajua sana. Na ndio maana walikuja kucheza bonanza lao hapa. Kuna vitu walikuja kuviangalia, lakini wakaona hapa mazingira magumu, wakatoka wakarudi tena Chamazi. Ila niwaambie walichokifanya siku ya leo, mimi nawapongeza viongozi pamoja na msemaji wao na wanachama wao. Walichokifanya leo, sisi tunawapongeza. Ila wajipange, tarehe 19 tutaenda kuwafanyia kitu kibaya sana.
Sio kwamba ni matokeo ya.